Kweza Baba Raila bwana wa mwenga na uwe
Miaka 5
itakaya kweza Baba Raila bwana wa mwenga na uwe subire fitina zana jamu Baba Raila kwa uya nyuma subire fitina zana jamu Baba Raila kwa uya dunia leo chiwanja cha.
Kama kamati ya Mwatando na watu wa Tiwi mnapiga kura? Wangapi wanapigia mzee kura? Ya pili.
Zilirudi hazikurudi? Mashine zilirudi hazikurudi? Ndugu zangu, tusipoteze hii nafasi. Mimi nimejitolea. Safari ya maendeleo hapa Tiwi nilianza mwaka 2008.
Kwanza, chairman ule mzee hapa, mzee njoo. Hiyo ni malipo ya mwezi mingapi? Tao miwili. Mwachema hai, ndugu hai, vijana hai, wazee hai. Mimi nashukuru sana kuja maeneo haya. Mzee aliniambia kwamba hapa hii sehemu hii ya Tiwi mpaka Waa pale, hapa ndio sehemu yetu ambayo yeye alikuja kufichwa ile wakati ya wazungu. Na mimi najua pia hapa Waa kulikuwa tena na chifu wa kwanza Mjaluo, alikuwa anaitwa nani? Airo. Na huyu Airo ndio mtu wa kwanza ambaye bibi yake alimzika nje. Wajaluo huwa waziki nje, najua huyu mzee anajua maneno hayo. Kwa hiyo unajua baba ana jina la Kidigo, yeye akiwa hapa anaitwa kwa kweli, na hiyo jina kwa kweli alikuwa anaitwa kwa ile mzee kwa kweli ambaye aliwaga juzi. Kwa hivyo watu wa Tiwi, mimi nafurahi sana kufika kwenu hapa. Najua hii uwanja jana au wiki hii, ule jamaa mfupi ambaye anasema yeye hamumuoni kwa sababu kimo chake ni kifupi, alikuwa hapa. Najua aliwaambia nyinyi ya kuwa nyinyi watu wa Tiwi huwa hampei kura, na hivyo hivyo akapita, mpee kura au msimpee kura. Huyo jamaa alienda kule Kubo South, wakama wakamuuliza, wewe mbona tangu uchukue miaka 5 hakuna kitu umejenga hapa? Darasa hakuna, barabara hakuna, zahanati hakuna, watoto waende shule, basari hakuna. Akasema yeye ni kimo kifupi, eti hawamuoni lakini yuko tu, eti wao nione lakini kimo yake kifupi. Kimo yake si kifupi, akili ndio fupi na mfuko ndio refu. So mfuko wake pesa ikiingia haitoki tena, yeye anaingia tu, haitoki pesa. Dawa ya huyo ni Mheshimiwa Mwanyoha. Mwanyoha hai huyo, mchapeni na Mwanyoha, mpee Mwanyoha kura ili mzee awe na wanajeshi kule bungeni. Mko tayari? Naomba niwajulishe, mzee anawashukuru sana kwa sababu nyinyi mmekuwa na yeye wakati wote, mmempigia kura, kura imemiminika Kenya hii, na inajulikana bayana kwamba mzee ni mtu wa Kwale kwa sababu Wadigo walikaa naye karibu. Anawaomba kura tena tarehe 9, mumpee mzee Raila Amolo Odinga kura awe rais wa tano wa Jamhuri La Kenya. Mko tayari? Mko tayari? Wamama hai! Wamama hai! Jambo lingine, juzi tulikaa kikao na huyu mzee ya kiti na huyu Lamek kule Ukunda na wale jamii wa mji kumi ndio wa Mswahili nasikia tena Kirienge, tulikaa nao chini kule.
Chanda chema huvishwa na pete ya kuvisha Wadigo kwa ile ukarimu wao ni kuwapea kura kwanza kwa gavana awe Mdigo, atoka karibu hapa hivi, Mheshimiwa Amadi Idi. Ya pili, kuna huyu jamaa anaitwa Tandaza, alienda kule juzi kule nini kule Kubo South, wakamuuliza Tandaza, tulikupea miaka 5, mbona tuone maendeleo? Yeye akasema eti kimo yake ndio kidogo, eti yeye ni mfupi, ndio haonekani. Maendeleo yako ukifanya inaonekana ama inaonekana? Nauliza, ukijenga barabara inakuwa fupi pia, ukijenga shule inakuwa fupi pia, hakuna kitu fupi hiyo. Yeye ndio fupi kwa akili yake, maendeleo yake ndio fupi. So asije hapa akamwambia, unajua yeye anasema namna hii, yeye ni contractor. Akasema wale nitachukua miaka 5 yangu, nitaweka pesa yangu tu, alafu baada ya miaka 5 nitakuja kuwanunua. Kuwanunua miaka 5 nyingine ni kwa mzee Wanyoa. Na nawaambia nyinyi, Wakamba kule wanamuhitaji, wanamuita mnyamu kule. Wamemwambia profesa, usije hapa kwetu kama huna Wanyoa. Kwa hivyo hatupigi sasa ya ramli hapa, sio tunapiga hapa, tunafanya swabet. Swabet. Tulipea jamaa mwingine hapa miaka 5. Ukienda kwa unaweka kitu inaisha. Inafanya nini? Inaisha. Jambo la pili, hawa akupea kura yake, usifunge nyumba kwenda kuishi Mombasa, ishi nao hapa.
Asiende Nyali.
Na asina Nyali.
Nataka wamesema mwenyewe.
Jambo lingine ni hii. Kama wale wa Girienge wanataka kuwapea kura gavana wetu, na sio ndio wanapiga ramli, wale mauzuri wao ni moja. Wamesema ni Profesa Amadi Idi. Jana nilikuwa mkutano jana jioni, siku na watu walilia machozi pale. Watu walilia machozi kabisa, wanasema inakuwaje naambiwa na Mgirienge tuchague Boga? Sisi wenyewe ni viziwi au watu aina gani? Yaani Mgirienge kutoka Kisumu anaweza Ukunda, anakuja mpaka Tiwi, anakuambia pole pole, chagua profesa Yuvi.
Hata hatuacheni na Chali.
Alafu kuna mzee mmoja, unajua mimi najua Wadigo na jambo moja, mama sana sana. Wakienda siku ile ya kura, wanapanga laini hapo, nauliza, wewe wenzangu, mbona nani apigiwa kura? Nachagua na nani?